Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Wanakuambia kwamba kupambana bila ya kukata tamaa ndio chanzo cha mafanikio, na pale basi unapoweka jitihada kwenye kile ambacho unakifanya, bila shaka huwezi kukosa mafanikio. Hili swala naligusia sana kwa wale wasanii ambao wamekuwa wakipambana kwa juhudi zao kabisa za hali ya juu na baadaye kutoka kimziki. Hapa nazungumzia wasanii ambao kimziki wamepiga hatua fulani hivi kimaisha, yaani wamesogea mbele fulani hivi kutoka pale walipokuwepo mpaka hapo walipo sasa. Ishi kubwa hapa namzungumzia mwanadada Nandy ambaye kwenye page yake ya Instagram amefunguka na kusema kwamba Clouds Media, yani chini ya Clouds TV na Clouds FM, chini ya CEO wao Ruge Mutahaba, ndio imemfanya yeye akatoka kimziki, na kusema kwamba kwa mara ya kwanza alipofika Clouds alimkuta Ruge na alijua ni mtu katili sana, kwani alipompa CD ya nyimbo zake Ruge alizichukua na akazivunja na kisha kumwambia kwamba hujui kuimba, na baadaye hatujui ilikuwaje mpaka basi akaja kukubaliwa na kutoka kimziki. Baada ya hapo hakuna anayejua nini kilichoendelea mpaka sasa. Mwanadada huyu amekuwa ni well known sana katika media za Clouds. Bila shaka ili ni jibu kamili kwamba haya yote ni mapambano, na mapambano yake basi ndio yamemfanya afike hapo alipo mpaka sasa. Naomba nikuachie hapo na nisongee sana kuhusu swala hili. Mimi ni Alex Antu, ukipenda unaweza ukaniita The Clouds Man. Hii ndio News TV.